Haya masumbwi. Undule Langson ambaye yuko blue corner ambaye amevalia bukta yake ya blue, yeye ni moja kati ya mwajiliwa wa jeshi la magereza, lakini pia Alex Kachelewa yeye ni bondia wa professional wa boxing kwa muda mrefu.
Wakati kwa muda ambao tumeupata wa kurekebisha tatu, naomba mapambano yote ya namba tatu viongozi wao wajiandae.
Kwa hiyo ni moja kati ya pambano ambalo watu wengi wataenda kushuhudia ujuzi, na ndio maana kila ukiangalia vijana wote wanaonekana kuanza vizuri.
Sasa hivi ni panda shuka, panda shuka, chap chap kwa haraka.
Msemo nilikuwa naona unaongea na watu ambao wanaonekana kama ni kona ya Alex Kachelewa, ni walikuwa ni wakina nani?
Of course, Gwamaka, unajua sisi tulio katika familia hii ya masumbwi au tunaofuatilia sana michezo ya masumbwi, mara nyingi tunakuwa tunajuana na watu kadha wa kadha ambao wanahusika na masumbwi. Kama ulivyosema kweli nilikuwa nazungumza na kona ambaye kona ya kutoka blue corner ambaye ni Undule.
Undule
Undule ni kutoka magereza, ni askari magereza.
Magereza, yeah.
Na wale nilikuwa nazungumza nao ni makocha wake au trainer wake ambao kimsingi mimi nawafahamu, tushafanya nao mazoezi sana. Alikuwa yuko mjamaa mmoja anaitwa Bokasa, lakini mwingine ambaye ni kocha wake mkubwa kabisa anaitwa Bwana Hassan.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wananipa pale kwamba leo wameleta mbondia wao wawili, wamemleta huyo Undule lakini pamoja na Nasra.
Ndio.
Kwa hiyo na Nasri. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa wamekuja kujiandaa, wametoka Dar es Salaam, wamefunga safari kuja kumwangalia kijana wao.
Yeah.
Na wao ndo wanamtrain na wameniambia kabisa muangalie Undule atakavyofanya maajabu. Watu wengi walikuwa hawampi nafasi kwa sababu wameshazoea kumuona Alex Kachelewa anavyofanyaga vizuri, lakini ni professional.
Kwenye professional.
Alichoniahidi wakaniambia wamemtrain vizuri Undule na sifa yake kubwa Undule ni mmoja ya mabondia ambao wana uvumilivu. Unajua maana uvumilivu, basi Undule ni mtu ambaye ana uvumilivu. Kama umeona sasa hivi hapo amepokea jab, Usugu amepokea jab na right, lakini ameweza kuvumilia.
Usugu.
Angalia step zake, angalia footwork yake ilivyokuwa vizuri, lakini angalia anavyotamba.
Yeah.
Naweza kumfananisha kidogo tena kama yule mwanajeshi Ismail Galiatano.
Ismail Galiatano, moja kati ya bondia ambaye aliweza kuonyesha ubora mkubwa sana kwenye pambano la Dar Boxing Derby pale Next Door Arena kati akipigana na Mustafa Doto. Raundi ya kwanza imemalizika kati ya pambano kali kabisa la Alex Kachelewa dhidi ya Undule Langson, na msemo ameweza kukupa vitu vichache kuhusu Undule na
Mwisho wa round namba 1.
Gwamaka, wakati tunaanza nimekwambia angalia kona ya Alex Kachelewa.
ndio
Alex Kachelewa anatoka Dar es Salaam. Angalia kona yake, yupo mtoto wa Hassan Kinyogoli, mzee Kinyogoli, mtoto wake yupo pale kwenye kona ambaye alishai kucheza naye professional boxing, lakini mwisho wa siku akapata matatizo ya mguu akaamua kuacha.
Mzee Kinyogoli, ndio
Sasa hivi amekuwa trainer na ni trainer wa Alex Kachelewa. Ukimwangalia katika kona pale anampa mawili matatu, na kama watu wanamfahamu, na kumbuka ulipata nafasi kwenda kuzungumza na mzee Kinyogoli.
Na Mzee Kinyogoli ndio.
Ni
Nakumbuka tuliongea vitu vingi sana na akajaribu kunipa machache kuhusu ngumi zinavyotakiwa kuwa na nidhamu, kwa nini wao walikuwa wanafanya vizuri zaidi katika kipindi chao.
Second out of the ring.
Kwa hiyo natazama ni kwamba hata Alex Kachelewa inawezekana akawa na nidhamu kubwa kutokana na second wao wanaonekana wametoka katika kambi ya Kinyogoli.
Round
Kwa hiyo lazima itakuwa ni bondia mzuri, na ndio maana tunashuhudia moja kati ya pambano zuri kabisa kutoka hapa katika viwanja vya Chinangali Park Dodoma, hapa kabisa katika kitovu cha nchi ya Tanzania.
safi sana. Nimependa namna ya Alex Kachelewa alivyokuwa anajaribu kuswing na kukwepa zile ngumi za Undule, na bahati nzuri au mbaya zaidi, Undule amekoswa ngumi mbili ambazo zingemuingia kisawasawa, manake leo tungekuwa tunahesabu vitu vingine muda huu, tungekuwa tushamaliza mchezo huu.
Ndio ngumi mbili na ya
Lakini wote kama unavyoona wote ni orthodox, sense yao ni orthodox. Lakini ukiangalia urefu kidogo, Alex Kachelewa amemzidi kidogo kama sentimita 2 mpaka 3 Undule, lakini Undule anaonekana ufupi wake anautumia vizuri kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana anajua sana kukwepa hizi ngumi.
Undule ya.
Undule anamfananisha kama bondia moja ambaye alikuwa ni Mwingereza, sasa hivi amestaafu, Prince Nasib kama unamkumbuka.
Ndio
Alikuwa anacheza kama Undule anavyocheza na anavodunk kwenye ulingo, anavyo move, anavyoondoka, anavyojaribu kuingia katika himaya ya Alex Kachelewa. Namfananisha na Prince Nasib, lakini Alex Kachelewa naye naona sio mbaya kwa sababu ana discipline hali ya juu. Uangalia makonde yake anavyojaribu kukwepa, anatumia sana hapa kati pamoja na jebu, na kataka kumpiga kipepsi.
ndio
Sijui kama refa aliiona ile.
na nimeona ni jinsi ambavyo amebanwa kwenye ile kona, kwa hiyo anajaribu kujizuia kitu ambacho kinatengeneza foul. Kama refaria ameona, nafikiri inawezekana ikamfanya akakatwa point, ingawa haikufika kwenye mwili wa Undule. Alex Kachelewa anatoa burudani, jaribu kutembea na jebu vizuri, light yake inatoka Punch inakuwa ni nzito, kitu ambacho kinapelekea burudani kubwa, na kama usingekuwa ni usugu wa Undule, naamini angekuwa bondia mwingine, yale makonde ambayo yanatoka kutoka kwa Alex Kachelewa angeweza kumchosha, lakini usugu wa Undule ndio unapelekea pambano kuendelea mpaka sasa hivi. Ni raundi ya pili tu, lakini uchangamfu umekuwa ni mkubwa sana kwa mabondia wote wawili. Hakuna bondia yoyote ambaye anaonekana kuwa dhaifu, lakini utofauti wa Undule na Alex Kachelewa, Alex Kachelewa anaonekana kutumia sana jab, kutembea nalo vizuri akiwa anatembea kwenye ring, lakini Undule yeye anaonekana kuwa na anajiamini zaidi. Kwa hiyo muda mwingi anataka kutembea kwa kupiga combination ngumi mbili zaidi mpaka tatu, kitu ambacho muda mwingine kinapelekea yeye kukosa.
Na umenikumbusha kuhusu combination. Sijaona bondia ambaye anapiga combination katika fight zote zilizopita kasoro Alex Kachelewa. Naona anapenda kutumia sana combination, na hii inatukumbusha mtu kama Twaha Kiduku, ndo michezo yake kupiga combination.
Yeah. Toa kidogo.
Akipiga jab right basi jua zitakuja kama ngumi 4 mpaka 5 mvua.
Yeah. Mvua. Na kama uko vizuri basi unaweza ukadondoka.
Kabisa kabisa
Yeah. Hii ni burudani. Yaani ni burudani kabisa msemo, kwa sababu ukiangalia vijana wanavyotafutana, jinsi ambavyo kila mtu anaingia kwenye timing ya mwenzake, ubora katika kukwepa ngumi ya mwenzake, unaonekana kabisa ni vijana ambao wamejitosheleza. Na umezungumzia vizuri sana kwamba mabondia wote kambi zao ni nzuri.
Mwisho wa round namba 2.
Toa historia nzuri sana kwa Undule, lakini pia ametoa historia nzuri kwa Kachelewa. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanaonekana kuwa na mafundisho mazuri, ndio maana hatuoni yale makosa madogo madogo kwa kila bondia. Hakuna bondia ambaye ana delay. Kwa hiyo hii ni raundi ya pili tu, lakini kwa mtu ambaye anafungulia television yake anaweza kafikiri ni raundi ya mwisho. Ni raundi ya pili tu, mabondia yote wanaonekana kuwa vizuri na hakuna bondia yoyote ambaye anaonekana kuwa na uchovu wa mapema kutokana na makonde ambayo anapokea kutoka kwa mpinzani. Kwa hiyo hii msemo kwa kile ambacho umekizungumzia kinaashiria vizuri kabisa. Kwa hiyo mtazamaji wa Plus TV, we hii ni nafasi yako ya kuweza kushuhudia moja kati ya burudani safi kabisa ya masumbwi kutokea katika mkoa mkuu kabisa wa Dodoma. Na kama ukiangalia Plus TV tumetia mguu hapa ili tuweze kukupa kile ambacho kinachotakiwa upate katika miezi hii ambao muda mwingi inakuwa ni miezi ya mapumziko kwa familia tofauti tofauti.
Seconds out of the ring.
Hii ni raundi ya tatu sasa msemo, tutegemee nini kwa mabondia jinsi ambavyo umeweza kuona katika raundi
kabisa.
Round namba 3.
mbili?
Namuona Undule akitaka kumaliza pambano mapema kwa sababu nimeona kila anapoingia anaanza kwa high, tunasema katika high tension.
Ndio.
Naona alivyoanza, anavyoshambulia, ana attack muda wote, lakini Alex Kachelewa ameshajua kwamba Undule anataka kumaliza mapambano mapema. Kwa hiyo anachokitumia ni kujaribu kumuondoa katika himaya yake, kujaribu kutumia jebu muda wote.
Ndio.
Angalia jebu anaoitumia inaingia muda wote, na hiyo inamsababisha pia anampa point kwa sababu anaendelea kuscore wakati Undule akijitafakari kutaka kumaliza pambano, wakati mwenzake anaendelea kuscore point moja moja. Angalia imeingia hiyo right, na anachotumia sasa hivi Kachelewa kwa sababu ameona Undule yuko katika tension, katika pressure ya juu, anajaribu kumuondoa kwa kumkumbatia, kumkumbatia ili kupunguza kasi.
Light imeingia, punch nimeiona kabisa. Kwa jabu, yeah. Kumkumbatia.
Na hii ni sio watu wasije wakaona kukumbatia ni sehemu ya kutoa burudani vizuri. Hapana, ni moja ya mbinu ambazo mara nyingi zinatumika kwa mabondia ambao wanaona wamezidiwa katika, ukiona mpinzani wao anakuja kwa kasi, anaamua kutumia hiyo
Yaani jinsi ambavyo Kachelewa anaonyesha ubora wake, Undule anaonyesha ubora mkubwa, lakini tunamwona jinsi ambavyo Kachelewa anakwepa yale makonde, anavotoka, anahama side to side.
yeah.
Nimeona ni kitu ambacho bora sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa ni kijana ambaye mwenye mafunzo mazuri, na kama asingekuwa na ubora huo nafikiri Undule angekuwa na moja kati ya game nzuri sana kwa upande wake. Lakini pia Undule leo anaonekana kukutana na mtu mwenye kiwango kizuri sana. Angalia ajabu yake inavyotembea, angalia light yake inavyotoka kwa muda, lakini Undule anatoa makonde mengi ambayo yanaonekana kutofika.
Na
Sasa je, kwa hicho unachokiona msemo, Undule anatakiwa abadilishe style ya upiganaji ama maana naona pressure yake ambayo anampelekea Kachelewa inaonekana kuwa sio tatizo kwake. Kachelewa anazidi kuhimili pressure ya Undule.
kabisa, umesema ukimwangalia Undule kama unavyosema, anajaribu ku contain pressure ya Alex Kachelewa, lakini Kachelewa anaonekana ni mtu ambaye ni mzoefu zaidi, ndio maana umeona kwa muda huu anamshambulia yeye. Kwa tayari Undule ngumi zake zimekuwa nyingi hazifiki. Kama unavyosema anahitajika kubadilisha style ya upiganaji, either aende kwenye plan B au stick kwenye plan yake A ambayo kimsingi anataka kumaliza kufanya ile counter punch ya kuweza kumwangusha, lakini inaonekana makonde yake hayana Wa kumfanya kumpeleka chini bwana Alex Kachelewa. Kwa hiyo anachotakiwa ni kubadilika tu, kujaribu kutulia, asirushe ngumi kwa pupa, atulia, mwangalie footstep za Alex Kachelewa ili aweze kumaliza.
Alex Kachelewa
Lakini Kachelewa amekuwa mjanja kwa sababu tayari ameshajua Undule kasi yake ilivyo. Kwa hiyo anajaribu anamwacha anacheza, naye anacheza, anajaribu kumzuia sana na jeb. Jeb imekuwa kama ngao kubwa sana kwa Alex Kachelewa.
na inamsaidia pia kupata pointi kwa sababu muda wote naona jebi yake inatua kwenye paji la uso la Undule. Na umezungumzia sana usugu wa Undule na uona, usugu wa Undule na uona makonde mengi ambayo tunaona yanapokea kutoka kwenye jabu na light ya Kachelewa yanafika, lakini Undule haonyeshi kama kweli ameguswa na ngumi yoyote.
Na hili pambano
Mwisho wa round namba 3.
nimependa sana fair play ya raundi ya tatu.
Ya kwenye raundi ya tatu.
Inaonyesha kwamba kuna ukomavu wa hali ya juu. Angalia kona ya Undule ilivyo, ni wote wale ni wanajeshi kwa kabisa mimi nawafahamu wote ni mabondia magereza.
Wanajeshi wa magereza. Yeah.
Yule ambaye tunasema ni Katman ameshika maji, yule anaitwa Bokasa ambaye ni kimsingi ni mmoja wa mabondia ambaye nilikuwa nishawashuhudia kipindi cha nyuma.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ameniambia ameacha, sasa hivi amekuwa mwalimu. Angalia trainer anaompepea pale mbele, ni mmoja nao bondia ambao wamepita magereza pale, walikuwa ni watu hatari sana, watu ambao walikuwa wanapiga sisi tunasema road work.
Yeah. Kwa hiyo kona zote msemo unavyozungumzia kwenye blue corner na red corner zote zimeshiba.
Wote kuna watu, kwa sababu kule kuna mtoto wa mzee Kinyogoli. Ukimwangalia Kinyogoli watu wanamkumbuka, miaka 70 amefanya vizuri, na pambano lake la mwisho ambalo lilimpa ubingwa nchini Uganda alipigana na Daniel Ogolo
Ndio.
Second
Ndio.
na akaweza kumpiga, na ni mmoja wa mabondia wakongwe ambao waliweza kutuletea medani za kimataifa hapa, medani za shaba pamoja na dhahabu
out of the ring. Round namba 4 na ni round ya mwisho.
Ndio.
mpaka afikia hatua yake ya kustaafu. Sasa hivi amekuwa kocha na ameweza kumtrain pia mwanae, amecheza sana ngumi lakini baadaye akaamua kustaafu. Leo ndo namuona mwanae katika kona ya Alex Kachelewa. Kwa hiyo ukiangalia kona zote mbili zina watu ambao wanajua kweli kweli ngumi, yani wamebobea katika ngumi.
Nimeona light moja imefika vizuri kwenye nyuso ya Undule kutoka kwa Alex Kachelewa, kijana ambaye ukimwangalia unaweza ukahisi kama sio bondia. Sura yake ni handsome boy kabisa yule. Haina hata makunyanzi mengi, lakini ni moja kati ya kijana mzuri sana, muonyesho ubora mkubwa sana. Mimi nimezoea kumuona sana Undule, Alex Kachelewa sikumuona sana, lakini leo nimejifunza kitu kutoka kwa Alex Kachelewa.
Alex Kachelewa nisha kumshuhudia pale Kinesi kama mwaka mmoja hivi na nusu umepita, akiwa anafanya vitu vyake tena wakati ikiwa katika amacha.
Ndio.
Alikuwa na kipindi hiko namuona alikuwa na kasi kweli kweli, lakini naona siku hizi kasi yake imepungua. Naona siku hizi anakuwa anajifunza, anapata vitu vingi sana.
Ndio.
Na uzuri wa Kachelewa anasema mwenyewe anapenda sana kucheza na bondia mkali. Yaani Kachelewa anapenda kucheza na bondia mkali, kwa mujibu wake anapenda kucheza na bondia mkali.
Kweli. Na kweli leo anacheza
Naona kaekwa kwenye kona na amekubali Undule kumshambulia
kumshambulia. Kitu ambacho kinaweza kawashawishi majaji. Hii ni raundi ya mwisho. Na ukiangalia mara nyingi nilikuwa namuona katika raundi zilizopita takriban tatu Kachelewa akifanya vizuri.
kabisa.
Kwa hiyo hii ni raundi ambayo pia Kachelewa inabidi a defend vizuri ili asiwashawishi majaji wamuone kama Undule ameshinda, sababu Undule anapiga ngumi nyingi sana. Kwa hiyo akiruhusu ngumi nyingi zikumfikia, maana yake anaweza akawashawishi majaji.
Undule anaonekana amechoka, pumzi imekata Undule.
Imekata.
Pumzi imekata.
Amecheza kwa nguvu sana.
Undule pumzi imekata na Kachelewa anataka kumaliza.
Naona
Kachelewa anataka kumaliza kwa sababu
na kama angepiga makonde manne mfululizo nafikiri mwamuzi angemaliza mchezo. Mashambulizi makali kabisa kutoka kwa Kachelewa.
mashambulizi makali.
Undule usugu wote umetoka, namuona Undule umetoka usugu wake. Kitu ambacho hata kwangu mimi ningekuwa jaji ningekuwa nashawishika kumpa nafasi ya pointi nyingi sana Kachelewa. Makonde ya Undule yanaonekana ni mazito lakini hayafiki. Hayafiki. Undule anapata kipigo kikali kabisa. Naona light ile punch nzito zinafika
Undule amekubali. Undule amekubali tayari, naona miguu yake pia imeanza kulegea kwa sababu tayari pumzi imekata, na kama kungeongezeka raundi nyingine nadhani Alex angeweza kufanya vizuri zaidi.
kulegea. Na kitu ambacho nimekiona, Undule sio bondia mzuri kwenye kujilinda. Kujilinda kwake ni kushambulia. Kwa hiyo anaonekana kuchoka sasa kunapelekea yeye sasa ashindwe kurusha ile makonde yake, anasababisha Kachelewa kushambulia vizuri.
Yani unamfananisha Undule kama timu ya mpira ya Barcelona inajua sana kushambulia katika au Arsenal.
Au Arsenal the Gunners.
Bwana, huko unawakera washabiki wa Arsenal.
Wamefanya vizuri jana. Siku hizi wanacheka kidogo.
Undule naona tayari pumzi imekata, na kama kungekuwa kuna raundi nyingine Kama kungekuwa na raundi ya 5, sidhani kama Undule angeweza kumaliza dakika zote tatu.
Imemkata. Ndio.
Naona tayari ameshatoka nje ya mchezo, tayari amechoka, ngumi nyingi zimeingia na bonge la fair play.
Ya fair play kwa vijana wote wamepita kwenye masumbu ya amacha, kwa hiyo wanajuana vizuri.
Round ya mwisho imeisha. Vita ya Wazaramo wote hawa kutoka Dar es Salaam. Tusubiri maamuzi kutoka kwa judges.
Ya moja kati ya mpambano mkali kama ule mpambano wa Paul Owaneka na Ramazani, walipigana vizuri sana. Owaneka alipata ushindi na walionyesha burudani kabisa kwa mtazamaji ambaye ameshuhudia kupitia Plus TV. Nafikiri analijua hilo, lakini pia huu ni moja kati ya mpambano mkali pia mwingine wa Alex Kachelewa dhidi ya Undule Lamson. Kwa hiyo ukiangalia labda judges wanaweza kana matokeo ambayo yanaweza kastajabisha kama matokeo ya Lama dhidi ya Boyka, ya Paul Owaneka, inawezekana yakatokea.
Yakatokea kwa sababu watu wengi walitegemea mpambano uliopita Ramadhani Mafiosa angeweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Paulo Weneka au Boyka, lakini mambo yakaenda tofauti.
Boyka.
Kwa hiyo hili pia linaweza likatushangaza au likawashangaza watu wengi, lakini naona kabisa karata ipo, karata iko wazi kabisa. Naona
Owaneka anajipa uhakika, ana dance, ana dance kabisa, ametabasamu
kabisa kabisa Alex Kachelewa naona.
tofauti, lakini pia production manager mwenye Lama msemo.
Tanzania, Dodoma, are you ready?
Twende kwa announcement wetu Kashmir tuweze kupata matokeo.
Ilikuwa ni vita ya watoto wa Dar es Salaam iliyomhusisha Alex Kachelewa red corner pamoja na Undule Ramson blue corner. Kwa maamuzi ya majaji wote watatu, judge namba 1 Robert Kasiga ametoa point 38 kwa 38. Judge namba 2 Ali Champion ametoa point 40 kwa 38. Judge namba 3 ametoa point 39 kwa 37. Hivyo basi kwa maamuzi ya majaji wote watatu, majority decision, mshindi ni Alex Kachelewa, red
Ile ya Boyka, nataka nipige picha ya Boyka.